Chapter 16 verse 1 mpaka verse 4. Taenda kusoma. Naye Daudi alipokipita punde hicho kilele cha mlima, tazama, simba mtumwe wa Mefiboshethi akamkuta na punda wawili waliotandikwa, na juu yao kuna mikate 200 ya ngano na vishada 100 vya zabibu kavu na matunda 100 ya wakati wa ari na kiriba cha divai. Mstari wa pili. Mfalme akamwambia Siba, ni za nini hizi? Siba akasema, punda ni za jamaa ya mfalme wazipande, na mkate na matunda ni chakula cha hawa vijana, na divai ni kwamba wanywe hao wazimiao nyikani. Mfalme akasema, na mwana wa bwana wako yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, angalia, anakaa Yerusalemu, kwani alisema ndiyo, nyumba ya Israeli watanirudishia ufalme wa baba yako. Mstari wa 4. Ndipo mfalme akamwambia Siba, zama yote yaliyokuwa ni mali ya Mefiboshethi ni yako. Tazama yote yaliyokuwa mali ya Mefiboshethi ni yako. Siba akamwambia, mimi nashiba na nione kibali machoni pako, e Bwana wangu mfalme. Bwana Yesu uliye mweza wa yote, nakushukuru kwa wakati huu na kwa ajili ya neno lako. Yesu, nena nasi, Yesu zungumza nasi, Bwana tupe ufunuo na Mungu wetu ukanene ndani ya mioyo yetu, na ni kwako Yesu Kristo tumeomba na takuamini. Amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Jinsi ya kuchukua ama how to occupy your territory. How to occupy your territory. Ama jinsi ya kuchukua kilicho chako. Maana kuna watu wengi ambao vilivyo vyao vimeondolewa ndani yao. Kuna watu wengi ambao kilicho chao kimebadilishwa, kilicho chao hakipo tena, kimeondolewa. Haleluya. Kuna watu wengi ambao iliyo yao haiko mikononi mwao. Yule ambaye shetani ashaondoa kilicho chao. Haleluya. Lakini ndani ya mioyo yetu ama ndani ya moyo wako uko na tamanio kana kwamba, ama uko na nia kana kwamba, na uko na tumaini kana kwamba nitamaliza niliko nikiwa salama. Haleluya. Nitamaliza nikiwa salama. Lakini kwa kana kwamba kilicho chako kisha labda kishaondolewa ama kuna kizuizi. Jambo ambalo shetani hufanya, Aona maono ya mtu, tazama nia ya mtu, na anapotazama na kuona maono ya mtu, haleluya, yeye huenda kuweka vikwazo ndani ya hicho kilicho mtu, yeye huenda kuzuia, ndio yule mtu asije akanyakua kilicho chake. Bwana Yesu apewe sifa. Anayaona ama anaona lengo lako ambako nalo kabla mwaka hujaisha, anajua vizuri yale ambayo umeyapanga mbele zako, na ile anapojua yale ambayo umeyapanga mbele zako, yeye mara mingi hutangulia kwetu. Anapotangulia kwako, huenda anaweka kizuizi, ndiyo maana usije ukanyakua kitu chako. The devil is there, aweke vizuizi so that you may not occupy your territory. Hallelujah. Ndio maana kwa mara nyingi ulikuwa na maono mazuri, ndio nimepata capital nzuri ya biashara, ile capital iko na zile biashara, na maana the devil is a liar, anataka usije ukachinyakua kilicho chako. Unapata ndani ya hiyo biashara kumekuwa na changamoto. Haleluya. Ndio umeajiriwa, lakini bado na kwamba ndani ya hiyo kazi, maana ulishinda kifungo cha kwanza, ya pili anawekea kisirani ndani ya hiyo kazi. Ndio kuna ndoa na watoto, lakini maana the devil is anazuia so that you may not occupy your territory. Anaweka changamoto hapo ukifika mahali ambapo uko sasa. Haleluya. Anaweka kizuizi, ndiyo maana usije ukanyakua kilicho chako. Haleluya. The devil is there. Na kila saa huzuia anapoweka vizuizi. Unapovuka kizuizi cha kwanza, anakungojea cha pili na cha tatu, lakini kusudi lake kuu, ile lengo lake kabisa ni huyo mtu asije akanyakua kilicho chake. Sijui kama unanielewa vizuri. Lengo lake kuu, ndiyo maana wengine wako na biashara nzuri lakini hawasaidiki, wengine wako na ndoa lakini hawana amani, wengine wako na hii lakini hawaoni ikiwasaidia. Simply, the devil is protecting you so that you may not occupy your territory. Na ndiyo maana mara kwa mara wengi wetu tunakaa maisha ya kupigana kiroho, tunakaa maisha maana kiroho, ilhali ndani yako na ndani yako we are saved. Hauna makosa, maana jua na kwamba nazo vita hizi sio zetu, bali ni za Mungu. Haleluya. Na ukiona unanizuia nisiendelee mbele, unajua niko na nyota nzuri. Ukiona unanizuia nisije nikabarikiwa, unajua nikibarikiwa nitanawiri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na hiyo kuna wengi ambao katika ile eneo ambao wako wanaishi maisha ambayo sio yao. Kuna wengi ambao ile maeneo ambao wako kila saa wanapigana vita vya kiroho, kisha They want the better life. Wanataka kupokea kilicho chao, maisha yaliyo mazuri, maisha yaliyobarikiwa, biashara iliyo nzuri, kazi iliyo nzuri, ndoa iliyo na amani, watoto walio na nyota. Haleluya. Kwa hiyo, you fight a spiritual battle with a purpose. And the purpose is one, you want better life in this world. You want better life. Maisha ambayo yamebarikiwa, maisha ambayo ni ya baraka. Haleluya. Shetani anaangalianga watu walio ambao wanaangalia, wasomi wa nyota wanaangalia, je, huyu mtu ako na maono gani? Huyu mtu ako na lengo gani katika maisha yake? Na anapoyaona yale malengo ya mtu, sasa weka vizuizi. Jinsi ambavyo maono yako makubwa, hivyo ndivyo vita visiko mingi kwako. Iwapo maono yako ni ya chini, vita zako sio mingi. Lakini walio na maono makubwa, vita vyao ni kubwa mno. Bwana Yesu apewe sifa. Tatizo langu na moja, je, are you comfortable with that your position ambao uko? Je, uko na maono ya kuchukua eneo lingine kubwa zaidi ya ile ulio nayo? Hilo ndio swali ambalo nawajiulize. Je, uko na maono ya kuchukua eneo kubwa? Because we should be able now, ama tumaini letu ama lengo langu, lengo letu is not to occupy a new territory. Tumiliki eneo iliyo jipya, upate eneo iliyo jipya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali ambapo tumesoma katika Samueli wa pili kifungu cha 16 mstari wa kwanza, tunazungumzia kuhusu ya mtu ambaye anaitwa Ziba. Ziba alikaa maisha ambayo akajua kana kwamba haya maisha yanayokaa sio yale yangu, ile hali niliyo nayo sio ile hali iliyo yangu. Haleluya. Ile njia ninayopitia sio ile njia iliyo yangu. Na kwa hiyo ndani ya maisha yake akajielewa kana kwamba nafaa nibadilishiwe maisha yangu, nafaa nibadilishiwe kilicho changu, maana yanaona yaishe ni maisha yaliyo magumu. Nitakaa katika hali ya machozi kwa muda gani? Nitakaa katika hali ya maumivu kwa muda gani? Ziba akajua kana kwamba ni wakati wako ambao umefika, ni wakati wako ambao umefika. Nafaa nipokee kilicho changu, nafaa niguse ama nikutane na ile baraka yangu. Haleluya. Je, are you comfortable? Maana Ziba aliangalia akasema, la hasha, haya sio maisha yaliyo yangu, hii sio yale yaliyo yetu, haya sio yale yaliyo yako, haya sio yaliyo yetu. Kila mwezi wa 10 we should occupy our territory. Hallelujah. Hiyo hali ambayo niko ndio nimekuwa nikienda kufanya kazi hivi na hivi, ndio nimekuwa nikifanya hivi na hivi, lakini je, hii sio ile hali iliyo yangu? Ziba akaelewa kana kwamba hii hali yangu sio hali iliyo yangu, inafaa kwangu nifanye hima nitafute iliyo hali yangu. Inafaa nifanye hima kwangu nikutane na baraka zilizo zangu. Inafaa nifanye hima kwangu Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hiyo ndio inafaa. Simba akaangalia akasema, la hasha. Ndio. This is not my life. Najua jinsi Mungu wangu alivyo. Najua yale Mungu wangu amepanga kwa ajili yangu. But it's not my life. Hiyo ndio ilikuwa kwa Simba. Akaangalia vile ambavyo amekaa maisha ya utumwa. Akaangalia vile ambavyo amekaa maisha ya kung'ang'ana. Vile ambavyo amekuwa aking'ang'ana, vile ambavyo amekuwa akiendelea. Akasema, la hasha. Hii ninayopitia sio maisha yaliyo yangu. Haleluya. Nataka kuongea na mtu aliye na maono makubwa leo. Nataka kuongea na mtu ambao anasema hii hali sio yangu. Haleluya. Nataka kuongea na mtu ambao anashika maono aliyo nayo. Hata kama imefikia yale maono aliyo nayo, huyo mtu hayo maono bado anashikilia na kusema kana kwamba natia bidii na ng'ang'ana hata kabla mwaka hujaisha niyafikie yale maono yangu niliyo nayo. Haijalishi ni nini, lakini kwangu natia bidii, kwangu nang'ang'ana, kwangu najikaza, ndio nipate kufikia yale maono ambayo niliyo nayo. Haleluya. Najua mtu ako ndani ya ibada. Ambao tukiangalia hali yetu, hapana. Kuna jambo ambayo iko na shida. Ambao ukiangalia hali yako, nasema la hasha. Hii si ile biashara nilikusudia kulifanya. Hii si ile kazi nilikusudia kufanya. Haleluya. Hii si ile familia nilikusudia. Na sitavumilia nikae yale maisha ambayo nakaa. Ilhali najua kwa baba yangu ambaye ni Ibrahimu, Isaka na Yakobo, yeye ni muweza, ako na kila chote ambacho nahitaji. Nitakaa maisha ya utumwa mpaka lini? Nitakaa maisha ya kuhangaika mpaka lini? Nitakaa maisha ya kung'ang'ana hadi lini? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wale tuliofika tutulie. Wale ambao bado tunang'ang'ana, we have to occupy our territory. Maana jua pale mbele ambao naenda kuna mazuri ambayo imeandaliwa. Isipokuwa kana kwamba hakuna mazuri, wewe shetani ungeweka vizuizi, lakini wanizuia, maana unaona mahali ambapo naenda unanizuia, maana wajua napoenda pale mbele naenda kunyakua kilicho changu. Haleluya. Nataka kuongea na mtu aliye na hayo maono ambao kwa hiyo miezi 3 imebaki, kwa hizo siku 86, 84 zimebaki, mwaka uishe, yuko kwa kilicho chake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kuna kitu ambacho Mungu amekuandalia vizuri. Kuna mambo ambayo Mungu amepanga mazuri, na hata aliyepanga tangia Januari, aliyepanga tangu kabla kutoka mwaka huu, na akajua kana kwamba ndani ya ile madhabahu ya Bwana kuna mtu ambaye atapatia magari, kuna mtu ambaye atakuwa na maploti mahali pale, kuna mtu ambaye atakuwa na maharusi pale, kuna mtu ambaye nyota yake itanawiri kwa yale aliyepanga kwa ajili yetu. Na yule adui shetani naye anaweka vizuizi so that you may not occupy our territory. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kuna mtu ambaye alianza mwaka na maono. Kuna mtu hata saa hii yale maono yanamsumbua ndani ya akili, atakata tamaa. Lakini hapa kuna watu wawili. Kuna huyo ambaye yale maono yanamsumbua akili, anasema kana kwamba najua Mungu ninayemwabudu, my God, you are planning good things for me. Umepanga mambo mazuri yangu mahali pale, umeandaa yaliyo mazuri. Lakini kuna mtu ambaye ndani yake anasema mimi nishafika, mimi kama nikikaa mahali pamoja Lakini ukianza kujihurumia na ukianza kuchukia hiyo hali, na tuambie leo hii Mungu, ile maisha yetu ya utumwa leo hii hatutaki tena. Utumwa wa masikini hatutaki ndani yetu, utumwa wa madharau hatutaki ndani yetu, hiyo utumwa wa talaka hatutaki ndani yetu. Maana najua Mungu wangu, najua Baba yangu, najua Mungu aliye ndani yetu, najua Mungu tunayemwabudu, yeye atuwazia, amepanga mazuri kwa ajili yetu. Haleluya, haleluya. Ukianza kujihurumia na kusema kana kwamba leo hii haijalishi ni nini, hii territory ambayo niko, hii sehemu ambayo niko, nimepitia magumu, nikijaribu kwenda mbele na bado nimezuiliwa, nimejaribu kwenda nyuma na bado nimezuiliwa, upande upande kuna jeshi la shetani ambayo inanizuia, lakini leo hii najua kuna malaika wa Mungu ambaye leo hii ananishika mkono. I am going to occupy my territory. Hallelujah. Najua leo hii Yesu, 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 unaenda kunikumbuka mwezi huu, unaenda kuamrisha malaika wako, and I will march, nitatembea, I will march to occupy my territory. Hallelujah. Hallelujah. Ziba anajielewa. Hata nikikaa hapa niko kusadi, nikikaa ndani yake naenda kuteseka, nikikaa mahali hapa niko naenda kuteseka. But today nasema leo hii is not the time to march to occupy your territory. Haijalishi uliona kizuizi upande wa mashariki ama ni magharibi, kaskazini ama kusini. One thing I know today, I want to occupy my territory. Nataka kutambua hiyo sehemu yangu. Hallelujah. Ble. Hata wewe unaongea. Unacheka. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. I want to occupy my territory. Hallelujah. Maana hii hali ya utumwa, eti watu kwa soko zima wanajua mimi ndiye siuzange. Hallelujah. Eti watu wa ploti wanajua mimi ndiye naipanda eti nikiwa wa mwisho. Eti watu shuleni wanajua mtoto wangu anavuta mkia. Hallelujah. Eti wa familia yetu wanajua mimi ndio sina chochote kile. Haleluya. Hiyo maisha ya utumwa. Jiba akasema la, yatosha leo hii. Hiyo hali yangu yatosha. Hiyo hali yangu yatosha. Hayo mahangaiko yangu yatosha. Hayo machozi yangu yatosha. Waliozoea kunitesa, waliozoea kunihangaisha, leo hii waambie na wakujia. Haleluya, haleluya. Yale mambo uliyo nayo si kana kwamba imeshakufa, si kana kwamba imeondoka. Ni kuwa ulivumilia yale mateso, ukakaa katika hali ya utumwa, ukajaribu ukasema la hasha, naona kana kwamba imeshindikana unirudia. Lakini leo hii hata hayo mambo alikuwa nayo, leo hii tunayalipua tena, leo hii ilipuke tena, na inapolipuka tena, we march towards our occupy territory. Tunatembea tunanyakua kilicho sehemu yetu, maana unajielewa, maana Yesu yuko ndani yako. Haleluya! Maana wewe ni mtoto wa Mungu. Nataka kuona mtoto wa Mungu ndani ya ibada, maana wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya! Anakuwazia mema, amepanga mazuri, anataka ubarikiwe, anataka ubarikiwe, na zaidi ya yote Mungu anataka uonekane ndani yako kwa baraka.
Ataenda achukue hatua kwa hatua, nimufikishe mahali pangu ambao nimepanga. Anasema Bwana na Bwana. Haleluya, haleluya. Nasema leo ndani ya ibada, God has a plan. Mungu ako na mpango ndani ya mtu aliye ndani ya ibada. Mungu ako na mpango. Mungu ako na mpango. God has a good plan. Anasema leo hii kuna mtu ambaye nitamuondoa kwa utumwa, na ambao huyo mtu he will march and then occupy his own title today. Hallelujah. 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 Mungu anaangalia, anasema miezi 9 imeisha. Haleluya. Leo tuko fainali. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini bado kuna mtu kwa utumwa. Anasema leo hii kuna mtu ambaye anamuondoa kwa utumwa. Haleluya. Kuna mtu ambaye anaenda kumwondolea kuhangaika. Anasema Bwana mabwana. Haleluya. Ameangalia bidii yako. Bwana Yesu apewe sifa. Simba akasema kana kwamba hii hali nimekaa, nimekuwa mtumwa aje? Oh my God. Haleluya. Maana alikuwa mtumwa wa Mefiboshethi, lakini baba yake ako na mali, baba yake ako na utajiri. Akasema kana kwamba haleluya, umekaukiwa, hauna chochote kile, lakini fedha na dhahabu ni mali ya baba yako. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Unakaukiwa, hauna chochote, unakula vibaya, unavaa vibaya, watoto wasomi, wewe ni mtoto wa nani? Baba yako kuna mali, baba yako kuna utajiri. Haleluya. The God of Israel. Mungu atakuweka mahali pako. Haleluya. Maana yeye ndiye ako na kilio chako, wewe ni mtoto wake. Haleluya. Wewe ni mtoto wake. Mungu anakubali. Haleluya. He has a good plan. Hallelujah. He has a good plan because of us. Nataka mjua tuko ibada, sawa? Sawa jamani? Sawa Jose? Mjua tuko ibada. Hallelujah. God has a plan. Unaweza aje kukaa bila pesa? Wewe ni mtoto wa nani? Hallelujah. Unaweza aje kaa bila kazi? Wewe ni mtoto wa nani? Hallelujah. Unaweza aje kaa ukilia machozi? Kwani Mungu wako alimekusahau? La hasha, haleluya. Leo hii Mungu anazungumza nasi na kwamba anaenda kutuondolea hiyo hali ya utumwa. Hautabakia kwa hali ya utumwa tena, hautabakia hali ya utumwa tena. Haleluya. Maandiko yanasema kwamba Simba akachukua sadaka, akachukua dhabihu, akasema leo hii mimi na hii dhabihu yangu, mimi na hii dhabihu yangu, naenda leo hii nikutane na baba yangu.
Haleluya. Haijalishi ni yapi ambayo umekuwa ukipitia. Haleluya. Ni wakati wa madhabahu. Haleluya. Madhabahu inaonyesha kana kwamba hiyo umeleta hapa ni ya nini mwanangu? Hiyo umeleta leo hii mbele ya madhabahu ya Bwana ni ya nini? Unataka kufanyia nini? Hii ambayo umekuja nayo mkononi leo hii. Hii ambayo umeleta ndani ya madhabahu ya Bwana. Unataka kufanyia nini? Simba anasema kana kwamba haleluya. I want to occupy my territory. Nimekaa nikiteseka. Oh, haleluya. Nimekaa nikionewa. Haleluya. Wengine wanapanda mimi nashuka, wengine wanainuliwa na baki ya mahali pamoja, lakini leo nimeamua hii nilete mbele zako Mfalme, ndio zungumze kwa ajili yangu. Hii nilete mbele zako leo, ndio nene kwa ajili ya familia yangu. Hii nilete mbele zako leo, ndio katikati ya ibada nipenye. Haleluya. Haleluya. Ambia mtu leo nachukua sehemu yangu. Haleluya. I will occupy my territory. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka pale mbele kizuri sana. Kuna mahali ambapo Mungu ameandaa pazuri pako. Haleluya. Kuna biashara ambayo Mungu ameandaa zuri ndani yako. Haleluya. Kuna mambo mazuri ambayo Yesu ameandaa ni kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Today, hallelujah, I will march and occupy my territory. Hallelujah. Hii hali ya utumwa ambayo tumekuwa hapa, unavuka ubadiliki, unatoa sababu na sadaka ubadiliki, sehemu ya kumi unatoa ubadiliki, hujaikasirika. Hallelujah. Hata leo nakasirika. Hallelujah. Hata leo ninakasirika. Bwana Yesu apewe sifa. I want to occupy my territory. Maana shetani ulizuia. Haleluya. Leo naenda kufungua. Bwana Yesu apewe sifa. Simba akasema kana kwamba nimekuletea nini? Nimeleta ndani ya madhabahu. Ee Mungu wangu, angalia dhabihu nao wamekuwa wakitoa katika madhabahu. Angalia hizo zaka. Leo nizungumze. Haleluya. Leo hii nene kwa ajili ya mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ile hali ya utumwa leo hii iondoke. At least my God, tupatie hatua 3 tusonge mbele tu. Tupatie hatua 10 tusonge mbele. Tupatie hatua 20 tusonge mbele. Haleluya. Ndio tunaposonga mbele, I know I occupy my territory. Najua ndani ya kwa kitu changu. Najua Mungu wangu kininua leo hii. I'm going to my position. I am going to my territory. Haleluya. Nikifika mahali pale, ndio nianze kupanuka, ndio nianze kuongezeka. Haleluya. Maandiko yanasema kana kwamba na mfalme Daudi akamwangalia Siba, alipomuuliza akamwambia, hii ni yako, hii ni yako, hii ni ya watendakazi wako. Na mtu mwana mkubwa wako uko wapi? Kasema amebaki mahali kule, amebaki Yerusalemu, maana alijua kana kwamba not prosper. Haleluya. Maana kana kwamba na mfalme Daudi akamwambia, chochote ambacho kilikuwa cha Mefiboshethi, yote ni yako kuanzia leo hii. Haleluya. Chochote ambao watu wa Illuminati walichukua, mafrimasoni walichukua, hiyo ndio mali yako leo hii. Hiyo ndio mali yako. Ulipokonywa na waganga, leo hii unanyakua mali yako. Ulipokonywa na watu wa ukoo, leo hii hiyo ndio mali yako. Somebody shout amen. Hallelujah. Hallelujah. Ati wale wengine wanapanuka, wewe unaenda chini. Ati Siri wewe tusake unaomba umefika, mimi najua sijafika, naenda madhabahuni mwa Bwana. Yesu anena jambo leo hii. Mungu anasema kana kwamba kilicho cha watu wale wale wale, hiyo ndio mali yako leo hiyo. Haleluya, hiyo ndio mali yako. Bwana Yesu apewe sifa. Akaulizwa Simba, akaulizwa na bwana wako umemwacha wapi? Nimemwacha kwa nyumba, nimemwacha Yerusalemu, hata idadi kanisa. Haleluya, wana wa nuru, haleluya, wana wa madhabahu ya Bwana, nazungumza na wasanii na uzao wa madhabahu ya Bwana. Haleluya. Hata kama walienda kwa madhabahu za uchawi na uganga wiki hii, hatuna shida na wao, lakini kila ambacho walinyakua chetu, hiyo ndio sehemu yangu leo. I will occupy my territory. Haleluya. Hiyo ndio sehemu yangu. Huyo afunge biashara, biashara yangu inuke. Huyo afunge kazi, mimi nifunge kazi, nipate kazi. Haleluya. Maana leo hii naenda mimi, naenda kunyakua my territory. Haleluya. I will march towards my territory. Haleluya. Daudi akamwambia kana kwamba na hiyo mali yake leo iwe mali yako. Mfalme akiwa ameongea, Mungu akinena amenena, hiyo mali yake, nasema iwe mali yako. Haleluya, haleluya. Hiyo mali iwe mali yako. Haleluya. Kuna watu ambao wamekwenda chini kwa mganga, wakienda kwa mganga anajua kupata pesa imsaidie. Haleluya. Ati yeye alienda akachukua mashine anabarikiwa, wewe unaenda chini, lakini today, haleluya, we are marching towards our territory. Haleluya, haleluya. Maana washazoea, tunaenda tunafunga wasiendelee. Haleluya. Wafunga wakose kufunga, Mungu anasema hiyo mali yao ni mali yako. Haleluya. Hiyo mali yao ni mali. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hautakaa katika hali ya utumwa, hautakaa katika hali ya kuhangaika, hautakaa katika hali ya mateso. Haleluya. Ila hali baba yako ambaye ni Mungu Abrahamu, Isaka na Yakobo amekuandalia mazuri. Haijalishi unakujanga kwa ibada ama ukuja kwa ibada, haijalishi, bora unamwamini Mungu. Haleluya. Naomba ijulikane kati yetu walio katika nuru na walio katika giza. Haleluya. Wamekutesa, wamekutesa, wametuzoea, wamekuzoea. Bwana Yesu apewe sifa. Ijulikane ni Mungu mgani anayetenda. Ijulikane Mungu mgani anayestahili ibada. Haleluya. Ijulikane. Daudi akamwambia kana kwamba hiyo mali yake ni mali yako. Haleluya. Haleluya. Leo kuna mtu ambaye anaenda kubadilisha eneo yake. Haleluya. Kuna mtu ambaye anaenda kubadilishiwa eneo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi umekaa katika hiyo eneo mara ngapi. Haijalishi umezungushwa mara ngapi. Haijalishi umekaa mahali pale mara ngapi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ndani ya hiyo eneo ambayo umekaa, mahali ambapo umekaa, kuna biashara ambayo unaenda kupatiwe, kuna kazi ambayo unaenda kupatiwa, kuna promotion ambayo unaenda kupata. Haleluya! Kuna grade ambayo watoto wako hawajawahi kupata, wanapata mwezi huo, wanaenda occupy their territory. Uzao wa madhabahu. Haleluya. Nasema uzao wa madhabahu. Haleluya. Hapa tulipo washatuzoea. Wamezoea ile cheti tunaombanga, wamezoea ile diet tunakulanga. Ukiona hiyo chapati mandondo ni ya fulani fulani anapelekewa. Haleluya. Ukisikia hiyo mlango inagongwa leo, ni yule mama fulani ndiye watalipa renti.
Ukiona watu wanakugusa, hata sio wengine, ni ule mama fulani, ule baba fulani, lakini today, haleluya, nasema leo hii, haleluya, ndani ya kinywa cha nabii wa Mungu mamlaka iachiliwe na watu wa Mungu, wana wa Mungu waondoe katika hiyo hali. Mali iliyochukuliwa na wachawi na waganga iwe ndiyo mali yao, waipokee leo hii. Haleluya! Yale ambayo yaliyotolewa ndani yao iwe ndiyo yao. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Iwe ndio yao, maana cha kuna kitu kizuri hapo Mungu ameandaa. Mungu ameangalia, ameona bidii yako, ameangalia, ameona utumwa wako. Leo anasema wacha nikuondolee utumwa. Haleluya! Leo anasema wacha niondoe utumwa ndani yako. Leo anasema wacha nikuondolee hiyo shida uko nayo. Leo anasema leo hii, haleluya, leo hii, haleluya, leo hii, Bwana Yesu apewe sifa. Nasema leo hii, haleluya, Mungu akupe iliyo yako, mali iliyo yako, baraka iliyo yako, pesa iliyo yako, ndoa iliyo yako, uzao iliyo wako. Haleluya, haleluya. Leo hii Mungu akupe kile chako, uondolewe ndio hii ambayo umekaa ya kuhangaika, uondolewe ndio hii ambayo umekaa ya machozi, uondolewe ndio hii ambayo ni ya utumwa. Na vile alivyosema Daudi, mali yao leo iwe mali yako, waende hasara, wewe wabarikiwe, waende chini, wewe uinuliwe, upone na wao waokoe. Haleluya, haleluya, haleluya yako. Haleluya. Mungu wetu ni mzuri, anakupenda na kuwazia mazuri. Anaangalia mwanangu halisi, anang'ang'ana, anang'ang'ana, anaangalia mwanangu Lydia, anang'ang'ana, anasema leo hii I will take you from this position. Hallelujah. Anasema today I will make sure you are not in the position. I take you to my position. I take you to my territory. I take you to my wealth. Nakupeleka kwa utajiri wangu, nakupeleka kwa baraka zangu, nakupeleka kwa kiwango changu. Anasema Bwana na Bwana, I will take you to my position. Oh. Hallelujah. Salimia mtu mwambie leo na kiwango chako. Salimia mtu. Achana hiyo roho ya choyo. Hallelujah. Hata kama kuna karogo uchawi, mwambie mtu my position today. Hallelujah. Mwambie mtu my position today. I go to my position today. I will occupy my territory. Hauwezi panuka kama hujafikia your territory. You keep on moving. You keep on moving because you are not in your territory. Unakaa maisha ya kujaribu because you are not in your territory. Hallelujah. Unakaa maisha ya kung'ang'ana because you are not in your territory. Unang'ang'ana ndoa yako because you are not in your territory. Hallelujah. Watoto wako wanang'ang'ana because they are not in your territory. Wale walio katika their territory, they just expand. Lakini wasio katika eneo lao, they keep on rotating. They keep on moving. Today, the Lord of my soul will take you to your territory. Hallelujah. Whereby now you start expanding. Mahali ambapo utaendelea kupanuka. Walio katika eneo zao panuka, lakini walio katika sio eneo lao wanakaa wakitembea. Ukijaribu, ukijaribu, because you are not in your territory. But today, because God is going to take you to your territory, you will expand.
You have not settled because you're not in your territory. But today, God will take you to your territory. Hallelujah. Hiyo biashara itasettle because iko katika eneo lake. Mungu ataipeleka kwa eneo lake. Hallelujah. Hallelujah. Hiyo kazi hujasettle maana sio eneo lako. Oh, hallelujah. Naona mtu anasema, "Mchungaji, niko na kazi nzuri. Hiyo sio kazi yangu," but God will take you. I don't want to know. Hallelujah. Hiyo ni yako, sitaki kujua. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ninachojua ni kana God will take you to your territory. Whereby you settle, whereby you expand, whereby you increase, whereby there will be no decrease in you. You will just increase. Whereby you expand, north and south, east and west, you will expand. Hallelujah. Shout amen. Shout a very big amen. Because God is taking you to your territory. Hallelujah. And in your territory, you will settle. In your territory, God will make you to increase. Ah. Huyu Mungu. Ongea na wewe sasa. Hallelujah. Whereby in your territory, God will give you victory. Hallelujah. Haijalishi ni nini, but I know God is here. Hallelujah. Haijalishi ni nini, but I know God has your answer. Hallelujah. Najua Mungu ako na jibu kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Najua Mungu ako na jibu kwa ajili yako. Hallelujah. Hallelujah. Salimia Mungu, mwambie Mungu ananipa jibu leo. Salimia mtu, mwambie Mungu ananipa jibu. Mwambie God has my answer. Mwambie Mungu ako na jibu yangu. Hallelujah. Hallelujah. Hata wengine wanunua magari, wewe magari. God will give you good vehicle. God will give you good business. Hallelujah. God will give you a plot. Hallelujah. God will heal your family. Hallelujah. Familia yako itapona tu. Itapona tu. Mtabarikiwa tu. Hallelujah. Maana yale mama alikuwa nayo kiasa mwaka, leo hii Mungu anayafufua. Leo hii Mungu anayaweka wazi tena. Hallelujah. Na anapofufua yale maono, anakushika mkono leo hii. Anakuongoza na kuambia, "Mwanangu, come and settle here." Hallelujah. Come and settle here. Mungu ndiye anapanga hiyo. Hallelujah. Anasema today. Hallelujah. Leo hii nashika huyu mkono namwambia hii ndio sehemu yako. Kama mahali hapa itakubariki. Hallelujah. Kama mahali hapa inakuinulia mahali hapa. Hallelujah. Kama mahali hapa utaponea mahali hapa. Kama mahali hapa. Hallelujah. Hautakaa ukizunguka zunguka. Hautakaa ukitangatanga kila wakati. Hallelujah. Eti wacha nijaribu biashara hii ya omena, nimekataa. Nijaribu biashara ya nguo, wacha nijaribu biashara ya chakula. Hallelujah. God himself today. Hallelujah. Atakufanya uende usettle mahali ambapo utaongezeka, mahali ambapo Mungu atakuinulia mahali pale. Iwe ni jangwa, I don't know.
Yesu apewe sifa. Hakuna kitu kinachozuia. Haleluya. Simba alielewa, akajua kana kwamba Mungu wangu ako na uwezo. Haleluya. Maandiko yanasema Daudi alikuwa anashuka mlimani. Simba nini nakusumbua? Ah, hii hali si yangu. Haleluya. Hii eneo si yangu. Haleluya. Naomba Mungu ampe mtu maono ndani ya ibada. Naomba Mungu ampe mtu sehemu iliyo yake ndani ya ibada. Haleluya. Naomba Mungu ampe mtu kilicho chake ndani ya ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ni yeye. Haleluya. Maana ni yeye. Hata wewe shindwa na anayeshindwa. Haleluya, alikuwa anakuchekelea mahali huko. Hiyo kabiashara kaendelee, hiyo ndoa itasimama. Mwambie leo hii, I am in your territory. Today I am in my territory. Hallelujah. Today I am in my territory. Hallelujah. Sasa hapa mlisema tubarikiwe, mimi nitabarikiwa kwanza. Hallelujah. Sasa hapa mlisema watu hawaolewi, mimi nitafanya harusi ya kwanza. Hallelujah. Sasa mlisema hakuna magari, mimi nanunua gari wa kwanza. Hallelujah. Sasa mlisema watoto wasomi, wangu wanachukua PhD na degree. Why? Maana I'm going to occupy my territory. Hallelujah. Hapa mlisema kana kwamba wana wa hiyo familia hawezi endelea. Leo inaendesha gari kubwa, ni sijui ni Prado ama ni nini ama ni Vita ama nini, lakini naona ikiweka njia. Hallelujah. Bibi, hallelujah. Maana hapa mlisema waendelee. Today I'm going to occupy my territory. Ah. Hallelujah. Leo hii I'm going to occupy my territory. Wewe walisema tena wakaendelee. Mfalme amesema kana kwamba hiyo mali yenu. Si ndio Mungu afanye jambo tu. Tende muujiza wake. Haleluya. Haleluya. Mali ya wachawi ni mali yetu. Mali ya waganga maji ni mali yetu. Haleluya. Hiyo ni mali ya nani? Hiyo ni mali yako. Haleluya. Hiyo ni mali ya nani? Hizo magari ni mali ya nani? Haleluya. Haleluya. Sio na kwamba umeelewa vizuri. Si mtu alisomea hiyo Second Samuel chapter 16 mstari wa 3. Mstari wa 3. Soma, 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 read, read, read. Sisome tu. Second Samuel 16 verse 3. Mfalme akasema, soma. Ngoja ngoja Biblia chini. Mfalme akasema, na bwana wako yuko wapi? Nisomee, nisomee. Soma. Soma hii shida, I know to speak English.
And the king said, "And where is your master's son?" Ziba said to the king, "Behold, he remains in Jerusalem. For he said, 'Today the house of Israel will give me back the kingdom of my father.'"
Hallelujah. Ako wapi bwana wako? Amebakia wapi? Yerusalemu. Why? Because the king will give me back what belongs to you, to me. Hallelujah. Hallelujah. Leo unapokea kitu chako. Hallelujah. Huyu mtu hapa anaondoka. Hallelujah. Leo tunahamisha mtu. Leo sihamishe mtu. Hallelujah. Sihamishe mtu mbele yako. Hallelujah. Si uyahame kwa hiyo eneo. Hiyo ndio eneo yako. Hallelujah. Wachawi wa Yesu Kristo, haleluya. Wachawi wa Yesu Kristo, haleluya. Wachawi wa Yesu Kristo, haleluya. Leo tunahamisha mtu. Haleluya. Leo tunafunga mtu, tunamhamisha kwako, tunamtupa chini, Eneo letu. Haleluya. Maana mimi ni mchao wa Yesu Kristo. Leo hiyo mkataba kubali. Haleluya. Leo tuhamishe mtu hapa. Haleluya. Jinsi ya bure. Leo tuhamishe mtu mahali hapa. Tunakuwa sehemu yetu. Haleluya. Bwana kumekana leo ya ame. Haleluya. Hata kama walikuwekea kesi yako, hiyo kesi ishe. Haleluya. Hata kama alifunga hapa imefungua. Bwana Yesu apewe sifa. Maana leo tunahamisha mtu. Haleluya. Kilicho chao ni chetu. Niambie, tushadharauliwa sana. Tushadharauliwa sana. Kanaomba kanafunga lakini akaendelea. Haleluya. Mungu wangu sio anasikia yale ambayo wanaenena. Walinena hiyo. Leo tunahamisha watu. By power, by fire, by force. Hallelujah. Hallelujah. Maana hii ni eneo lako hiyo. Hapa ndio eneo lako. Yerusalemu ni eneo lako. Hapo unafanya biashara ni eneo lako. Huyo aliyokaa katika eneo lako, hiyo territory. Today Mungu anamhamisha. Mungu anamwondoa mahali pale. Nasema leo hiyo mali waliochukua, hiyo mali yako. Salimia kwa watatu. Wawili watatu, ambie leo nahamisha mtu. Tembea, salimia, mwambie leo nahamisha mtu. Anayekaa shida, lakini anayetembea anajua taama. Tembea tu, mwambie leo nahamisha mtu. Kila bonde imehama. Leo inahamisha mtu. Haleluya. Mwambie ile wale wanaongea kwenye masemi. Leo inasema inahamisha mtu. Haleluya. Tembea tu, tembea tu. Sema leo inahamisha mtu. Sema leo inahamisha mtu. Sema leo inahamisha mtu. Yeye aliyokaa eneo langu leo hii nasema nahamisha mtu. Haleluya. This is my territory. This is my territory. Wachawi waondoke. Waganga waondoke. Haleluya. This is my territory. This is my territory. This is my territory. This is my Wako uko mahali pale. Najua kuna ndoa yako iko mahali pale. Najua kuna watoto wako wako mahali pale. But today, I occupy my territory. Hallelujah. Hallelujah. Nasema today, sijui masai kujua, wewe jipange, maana hiyo inakuja kwa eneo lako. Hallelujah. Nasema leo hii naenda kwa eneo langu. Leo hii twaenda kwa eneo letu. Leo hii twaenda kwa eneo letu. Wajipange, maana we are coming. We are coming. Hallelujah. Hallelujah. Basi ya makofi. Waambie wajipange, wamezoea kukuzoea. Haleluya. Na yule ni yule mama tu. Yule ni yule kama mama kama maombi. Yule ni kijana kama maombi. Hawaongea hiyo tena. Kama hawaongea hiyo tena. Operation inaanza saa hiyo. Nasema operation inaanza saa hii. Haleluya. Maana amezoea. Yule kama mama kanisa ndio yuko anapita. Kale kama mchungaji na kelele ndio anapiga kelele. Leo hii napiga kelele, but I'm going to my territory. Leo hii tunapiga kelele, but you are moving towards your territory. Hallelujah. Wamezoea kusema kana kwamba kale kanisa la kelele ndio yako, ndio yako, ndio. Lakini mimi niko na habari mbaya kwenu, maana we are coming for you. You want to occupy our territories. Hallelujah. Nasema we want to occupy our territory. And the good God that you worship, God will take you to your territory. Hallelujah. Nasema God is going to take you to your territory. Hallelujah. Sisi hatuna haja kujua ile tunapitia. Mimi sina haja na hiyo. Hallelujah. Mfalme amesema mali yao ni mali yako. Si mtu amini hiyo. Mali yao ni mali ya nani? Utajiri wao ni utajiri wa nani? Plot zao ni plot za nani? Magari yao ni magari ya nani? Hallelujah. Magari yao ni magari ya nani? Magari yao ni magari ya nani? Plot zao ni plot za nani? Ah! Leo ipokea hiyo iliyo mali yako. Hallelujah. Nasema iliyo mali yao ni mali yako. Wanaoruka majini wafilisike, wewe uinuke. Wengine the cosma wafilisike. Mtu ndani ya ibada inuke, inuke. Hallelujah. Hallelujah. Niko na habari mbaya kwao, maana hii wiki kuanzia leo waanze kufunga. Wafunga majini, wanaotumia mitishamba, wachawi na waganga, waambie hii eneo ni letu. Haleluya. Haleluya. Na kama ilikuwa by mistake umejipata katika hiyo eneo, Mungu amesema hiyo eneo ni yako. Haleluya. Haleluya. Utahamisha hiyo biashara, hapo ni mahali pa nani? Au hata ndoa yako hii ndoa ya nani? Haleluya. Au utahamisha hiyo shule ndio apate maksi mazuri, hapo ni mahali pa. Haleluya. Haleluya. Na hatutaki kujua wao wanafanya nini. Tumetangaza vita masaa ya mchana, sio usiku. Tumetangaza vita masaa ya mchana. Tunasongesha mipaka mchana, hatusongeshi usiku. Tunasongesha mipaka yetu mchana, tunatembea mchana, tunaachilia, tunasettle mahali hapo, na tunaambia, tunasema Mungu wetu, tubarikiwe mahali hapa, tupanuke mahali hapa, tuinuliwe mahali hapa, tuinuliwe mahali hapa, tubarikiwe mahali hapa, because is our territory. Hallelujah. Hallelujah. Waliokuzoea watakuzoea tena. Mazoea Na Mungu wadharauliwe. Hata wewe utadharauliwa. Huyu Mungu wako aonekane ndani yako, akupeleke kwa eneo la baraka, akupeleke kwa eneo lako. Wale wamekuzoea waambie nimekuja, waambie tunakujia eneo letu, tunakujia baraka zetu, tunakujia magari yetu, tunakujia huduma, tunakujia. Haleluya! Hivyo nikiwaambia leo hii, mahali mlipo nakujia eneo langu, nakujia eneo langu leo hii. Haleluya! I want to buy my territory. Haleluya. Waliulizana kwa Mungu wako, mwambie leo wanamuona. Leo hii wanamuona. Haleluya. Leo hii wanamuona Mungu wako. Hata kama alifanya nini, God is going to take you to your territory. Haleluya. Hii ya mtu settle today. Mahali pale tutapokea baraka. Mahali pale Mungu atashuka kubarikia mahali pale. Mahali ya Mungu atashuka tubarikie mahali because it's our territory. Hallelujah. Hallelujah. Hii ndio familia yako. Hii ndio familia yako. It is your territory. Hallelujah. Hata kama watoto walikanyaga wakachota mchanga, hataki kujua. But today we want this back, we want back our territory. Hallelujah. Wale wachuzi kusurrender my peacefully, lakini kama watang'ang'ana, hallelujah, watakuwa mmoja baada ya mwingine wakifuatana hao wachawi na waganga. Hallelujah. Wakicheza na Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Yesu tunayemwabudu, wakifuatana, maana wamelaani kabila ya Israeli na ambao hailaaniki. Hailaaniki. Hallelujah. Wanazuia watu walio na maono kufanya kazi ya Mungu. Lasha. God is under control. Hallelujah. God is under control. You are under control because of your family. This your family be blessed. Ah. Hallelujah. Hallelujah. Sasa mwambie utabarikiwa. Mwambie utabarikiwa kweli. Hallelujah. Because it's your territory. Hallelujah. Hawatawezana na Mungu wako. They better surrender. Hallelujah. Hallelujah. Unajua nimekaa nimeona tunadharauliwa. Ati maana mapaka magari si ndio magari nasema ile ya kanisa. Ai. Hallelujah. But today we are coming. Hallelujah. Ambia mtu leo tunakuja. Mwambie leo inakuja. Leo inakujia eneo langu. Hallelujah. Maana utakaa mahali pa madharau. Kuna jambo ambalo Mungu wangu anaenda kutenda kwa ajili yako. Kuna kitu ambacho Mungu anaenda kuweka kwa ajili yako. Hallelujah. Na ambao watu wang'ang'ana kwa ajili yako. Leo hii tunaenda mwezi wa 10. We are going to possess mwezi wa 10. We are possessing our blessings. We are marching towards my plot. I'm marching towards my vehicle. I'm marching towards my achievement. Hallelujah. Oh my God. Leo hii hallelujah. Hallelujah. Sitaki kujua mimi. Najua Yesu leo hii. Leo hii kuna jambo anafanya. Leo hii kuna jambo anafanya leo hii. Leo hii kuna jambo anafanya. Yes, God. Hawezi nena uongo. Something is going to happen today. Something is going to happen today. Something special is going to happen today. Kwa ajili yako. Mwambie Yesu nikumbuke. Mwambie Yesu nikumbuke. Hii eneo langu nimeumia. Hii eneo nimeteseka. God remember me.